Yaani mjue kuna watu wananitafuta nguoni, anakaa kabisa na kupigia simu eti Yombo, mbona naona umefulia Mariamu siku hizi utoe. Nimefulia kwa sababu gani? Ya magadi ya chumvi. Ujue subiri niwaambie kitu. Kama wewe ni shabiki yangu wanifuatilie nifuatilie. Sio waweza kunipigia simu nimefulia. Kila siku naambia tatizo leo nitokea kina mwelewi. Mnakaa kila siku kunipiga piga simu au kunitumia message mara sijui sijui nini Mariamu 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 Mariamu. Kama ni nyepesi toeni na nyie. Msubiri Mariamu itoke muangalie. Kama shida kutuliza vishundu nipigie simu niambie tumeshinda kutuliza kishundu, nikiweke vizuri, nikiweke sawa kishundu chako. So kukaa kuninyoshea kome, kunipigia tu simu kidole chenyewe kibaya kama glasi ya kunywea wine. Yale ala Yombo, Mariamu vipi? Umefulia? Sijui unaanzishaga story zifike mwisho. Haya wewe anzisha ya kwako ambayo inafika mwisho utoe. Kama ujaangalia wewe na watu wa kwenu. Mshenzi. Haya jamani, wengine ambao mnitafuti, amnisumbui, nawapenda sana.
Ni nani wa kwenda kuingia kwenye yale mapango? Kizinde kukipata sio kazi rahisi. Hakuna aliyewahi kuingia mule kwenye yale mapango akatoka akiwa salama. Yombo, hii ni kazi ngumu sana tunaenda kuifanya.
Si twende wote, tukifa basi. Ila mule wanaingia wanaume. Sasa nitaenda kupataje kizinde na sina mke? Kama unavyojua, kizinde kukifungulia kifanye kazi lazima ukifungulie kwa damu ya hezi ya mtu ambaye hajawahi kukutana na mwanaume kimwili. Haya, mimi mke huyo sina ambaye hajawahi kukutana na mtu kimwili. Namtolea wapi?
Mimi nimekuelewa. Cha kufanya nitakupa mtoto wangu muoe, ila kumbuka tukifanikisha hili lazima tufanye kama tulivyopanga. Huu ni mpango wetu sote, usije ukajisahau. Kule mapangoni hata miungu hawaendi na walishakataza watu kwenda kule. Na kumbuka hii ni historia tu tumeisikia kwamba mule ndani huwa kuna kitu ambacho kinaweza kukupa nguvu za ajabu na ukufanya ukaishi milele, ila hatujawahi kusikia kuna mtu kamiliki. Na pia kama unaona kabisa utaenda kufeli, bora tuachane na huu mpango Yombo, tuendelee na mpango mingine. Kumbuka tuna kazi nyingine nyingi sana, na mimi naheshimika hapa kijijini, hakuna anayejua mimi ni mchawi hata mmoja. Tofewe mwanangu na Mwanamboka. Kwa hiyo cha kufanya hapa Yombo ni ufanye kile tulioahidiana basi. Na mimi sitaki kujulikana mpaka utawala wa miungu ya moto uondolee madarakani. Alafu nikuulize swali Yombo, kwani wewe uchawi umeutolea wapi?
Kwani wewe umeutolea wapi tena? Nyamaza, kaa kimya kabisa, tuliza huo mdomo, tuliza hilo pindo. Hakuna anayejua hili hata mmoja. Hakuna anayejua kama mimi ni mchawi wala na nguvu zozote. Kwa hiyo kaa kimya.
Sasa ndio uniambie ili na mimi pia nijue, kwa sababu wewe nguvu zako ziko tofauti na za kwangu. Sielewi nguvu zako zikoje, ndio maana nimekuuliza.
Achana na hayo, niozeshe mwanao niende kutafuta kizinde, ila hakikisha hakuna hata mtu mmoja anayejua kama nimetoka nje ya kijiji hiki.
Sawa, nimekuelewa. Kinachofuata hapa ni nini?
Tukutane sehemu ya matambiko, nifunge ndoa na mtoto wako ndo niondoke usiku huo huo.
Yombo, tufanye haraka haraka, ujue muda umeenda na sasa hivi ni usiku, watu wasije wakaja wakatuona. Na binti yangu amekubali kuolewa na wewe kwa sababu hakuna kitu ambacho nimemficha, kila kitu nimemwambia, hakuna ambacho hakijui.
We naye vipi, mbona hauna siri? Unadhani hiki ni kitu cha kumwambia kila mtu?
Siwezi kumficha mwanangu, maana yeye ndo msiri wangu. Kwa hiyo acha tu mfunge ndoa kwanza, kwani safari unaanza usiku huu?
Lazima niondoke usiku huu, kwa hiyo lazima nifunge ndoa kwanza, alafu nimwache mke wangu ndo niondoke, ili nikija kurudi isiwe tena ni kazi kubwa ya kupata hiyo damu.
Sawa, nakutakia safari njema.
Unavyoniagaga kama nenda kufa. Sasa hakikisha hakuna fununu itakayosikika kuhusu mimi kutoka kwenda kwenye mapango ya kale.
Sawa, nimekuelewa.
Mwanaisha, unanituma nyumbani kwangu kuja kufuata mali yangu, na mimi ndo huwa nimehifadhi hapa, na hao unaosikia wanafata wanakufa, mimi ndo ninaowaua. Kwa hiyo kuwa makini sana.
Msaada! Oh.
Ni kwa nini umeniita wakati kila kitu tumeshakamilisha?
Nimekuita hapa sio kwamba tumehairisha zoezi letu, hapana, ila nina jambo la kushangaza lililotokea na mimi ndo nikaamua kukuita hapa na nikuulize swali.
Mungu wa maji kanifata. Mimi nikajua kaja kukubali kuungana mimi. Ila kumbe kafika kasema niwaambie Bambushi yeye yuko tayari kwa kila kitu, kwa hiyo anatukaribisha. Ina maana akajipanga.
Mimi sijakuita kwa ajili ya huyo Mungu wa maji. Nipo hapa kwa ajili ya jambo moja tu. Kuna mtu yoyote wa hapa kijijini mnayemjua au mmeshaonana naye kabla ya nyie kuja huku?
Wewe naye vipi? Au ni maswali gani ambayo unatuuliza? Wewe tangu lini sisi tukaja huku? Wewe hujui kama sisi tunamiliki chama kikubwa mjini? Sasa tunataka na wafuasi wa vijijini ili tuwe na idadi kubwa na tuwe na wafuasi wapya ili Bambushi aendelee kutawala kimataifa.
Je, kuna mtu anayejua jina lako zaidi ya Bambushi?
Mimi hakuna mtu anayejua jina langu zaidi ya Bambushi. Hata wewe mwenyewe haunijui. Labda kwa kuwa wewe ni Mungu ndo maana kidogo unaweza ukajua jina langu.
Sasa jambo la kushangaza, mimi sikuweza kufuatilia jina lako kwa kuwa tunafanya kazi moja. Sasa aliyeniambia jina lako sio Bambushi, ila ni mwanakijiji mmoja, akasema wewe unaitwa Kibono.
Kibono? Mbona hili jina ni mwanakijiji gani huyo?
Yaani sio wewe tu, mpaka mimi anajua jina langu halisi, na kasema Bambushi anajua harufu yake. Mpaka sasa sijajua yeye ni nani na anaitwa Yombo.
Yombo? Mbona hilo jina ni geni kwangu? Au kuna mtu anamtumia kutupata? Sasa nani anayefahamu majina ya miungu halisi? Na au yule mtoto wake aliyosema wa maajabu?
Huenda itakuwa ni hivyo. Hata mimi niliwaza hivyo hivyo, ndo maana siku unakuja nikakwambia kuna mtoto wa kummaliza kabla ya kuanza hii vita. Nyie mkasema hii kazi yenu mtaimaliza hivyo hivyo. Ukasema Bambushi hakuna kitakachomkwamisha.
Yaani nachokiwaza hapa, ila sio tatizo. Hata kama ni Mungu wa maji ndo ajue mimi naitwa Kibono. Kwani au huyo hana jina lingine? Lakini hata kama sisi hatujawahi kuja vijijini, mbona kama huyu mtu anafanana na
Anafanana nani?
Au basi acha nikampe taarifa Bambushi. Ila kumbuka sisi tushaandaa jeshi, usiku tunakuja kuvamia kijiji.
Mimi sina shida na wala sina shaka na nyie. Kitu ambacho nilichokuwa nataka kukwambia ni hicho, kwa sababu sisi tumeshakubaliana tangu mwanzo. Kwa hiyo maadui waliojitokeza kulipinga hili swala ni wengi. Hawataki uongozi wangu uendelee kufanya kazi hapa kwenye hichi kijiji. Kwa hiyo furaha yangu hata wenyewe wakifa ni sawa tu.
Itakuwaje mimi nijulikane kwa jina la Kibono? Nani ananifahamu kwa hilo jina? Mbona kama jeshi letu ni dogo sana na Bambushi na jeshi kubwa, na pia kaungana na Mungu wa moto. Kumbuka sisi hatuna nguvu kubwa, moyo wetu anao yule mshenzi kule.
Nisikilize kwa makini. Siku zote kila lenye mwanzo halikosi mwisho. Leo ndo ile siku ambayo tulikuwa tunaisubiri. Kijijini kuna tatizo, ila usiku ndo kuna tatizo zaidi. Wewe unaona jeshi ni dogo, ila mrithi wetu hayupo peke yake. Kuna watu yupo nao, ila kuna kitu cha tofauti. Muda si mrefu imetokea ishara mbele yangu.
Hata mimi pia nilijua ishara, nimeona peke yangu. Nimeona maji yamegeuka kuwa damu, nikahisi ni ishara tu ya sisi kuvamiwa na Bambushi.
Hapana. Hii ishara kuna nguvu kubwa zaidi yetu iliyotumika. Yaani kuna nguvu ya hatari sana iliyotumika. Na hii nguvu alikuwa nayo kiumbe mmoja ambaye aliitwa Arbangul Almadarat, aliyefungiwa na umoja wa majini.
Ina maana wataka kusema kafunguliwa na hiyo nguvu imetumika hapa kijijini?
Kwa kufunguliwa sidhani, kwa sababu itakuwa ni ngumu sana. Maana kumfungia tu ni kazi, ilichukua muda sana. Na kama ni kweli kafunguliwa, sisi wote ni watoto kwake, hakuna anayeweza kumfikia kwa nguvu.
Sasa kwa nini nguvu yake itumike kwenye kijiji chetu?
Hicho ndo na mimi ninachoshangaa. Hii nguvu hawezi kuwa nayo mwanadamu, na yule kiumbe hawezi kuingia kwenye mwili wa mwanadamu. Hii nguvu ingetumika usiku, ningesema ni Bambush anajiandaa kuja. Ndo maana kuna ishara mbaya kama hiyo. Sasa hii ni ya tofauti sana sana. Imekuwaje imetumika mchana hii nguvu?
Yaani kwa hayo maelezo inamaanisha Albangul atakuwa huru kwa sasa.
Acha nifuatilie nione hii nguvu imetokea wapi. Kama imetumika vibaya, basi kijiji kipo hatarini. Hii siku itakuwa ndefu sana kuisha. Sitamwambia hili Mariam, maana bado ana kibarua kikubwa sana mbele yake. Inakuwaje ndege haiwezi kuondoka na ni nzima? Umeangalia kweli vizuri? Ndiyo mkuu, yani haiwezi kutoka kabisa, na ni ghafla, sijui nini shida. Hebu angalia vizuri bwana.
Yani wewe ndio kunipa majibu. Yani imekuwaje ndege haiwaki? Yani ndege imetengenezwa na mzungu inazimwaje kichawi? Kwani mzungu na Mwafrika nani mchawi? Unamuuliza nani? Unauliza nani anaweza kulicheza Sakalumba? Nisikilize kwa makini. Hapa hamuondoki. Wewe omba msamaha, yule mwenzako na yeye aombe msamaha. Tena wewe ule na ugali. Huyo anipiga kofi aombe msamaha au nimrudishie full stop. Yani wataka kuniambia wewe ndo umefanya ujinga? Utawezaje kuzima ndege? Wewe ulivyozaliwa uliwezaje kunya? Sasa ni nyie wenyewe akili kichwani. Mtafanya nilichosema au muendelee kukaa hapa niongeze bomu lingine? Ujue kijana, subiri kwambie kitu. Hii ilikuwa ni fursa yako. Utakaaje kijijini tangu uzaliwe mpaka ufe? Badilisha upepo, au unaogopa ukifika mjini utakufa na hali ya hewa? Sema nini? Mjini kuna joto. Da, kuna joto mpaka watu hawatumii majiko, wali unapikia juani. Kwa hiyo acha utaira. Wewe washa ndege tuondoke mjini kuzuri, twende Ikulu, unatafuta huko. Uzuri natumia Kiswahili. Hapa hamuondoki. Eti nitoe ndege mi rubani niende mjini nibadilishe upepo. Upepo huo kwiyo. Hivi mnaelewa Kiswahili au basi ngoja nibadilishe lugha? Narudia tena kwa Kichina. Shun shan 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 shang wei shang wei shin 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 sha. Yani ni maana yake hapa hamuondoki. Na hapa nimefanya makusudi kuwaacha hapa, hawaondoki. Maana yangu wataijua giza likiingia. Askari, tatizo lilopo ni moja. Kijana wako uliyemtuma akampiga kofi aliyemfuata, na aliyezima ndege ndio huyo huyo aliyepigwa kofi. Anachokitaka ni aombwe msamaha na arudishe kofi aliyempiga, la sivyo tutazeekea hapa kijijini.
Yaani kumbe aliyezima ni yuko hapa hapa. Nitaenda kumzibua washe ndege.
Askari, askari. Hapana, sio hivyo. Yaani askari usitumie nguvu. Kama kazima ndege wewe atakufanyaje? Yaani mimi nachoona nimfanye alivyotaka. Ujue mimi mwenyewe namshangaa. Yaani watu wenye miwani mara nyingi anakuwa msomi. Ndio mara yangu ya kwanza kuona mchawi kavaa miwani. Yaani miwani ni ya kidokota. Inakuwaje miwani inakuwa ya kichawi?
Hivi anajua vizuri? Mimi sijapitia jeshini bure bure mpaka naitwa komando.
Sasa askari nakuelekea nitakuacha. Kama jeshini wanafundisha uchawi, nenda ukaushe kinyesi. Baadaye utumie busara tuondoke, wataka kutumia nguvu. Yaani kibao kimoja kinagharimu kitu gani kwenye mwili wa binadamu? Kibao tena kibao cha masikini ambaye ajara, mkono hauna nguvu, unakaa kuogopa ogopa. Mwambie mwenzako aende ile kibao tuondoke.
Si upigwe wewe uondoke. Oya, nitakupigisha push up sasa hivi. Naona unanichanganya tu. Tangu lini mwanajeshi akaogopa raia wa kawaida?
Askari. Yaani hapo utakoja nifanyie kitu yani kitu ambacho cha heshima. Yaani unipigishe push up na suti ya gharama. Unajua maana ya kulinda watu na mali zao? Yaani suti ndo mali yangu, gharama yake nanunua ST 2 na vijaza full tank. Yakiisha mafuta na vitupa au na vichoma moto. Sasa nyie mna mjadiliane cha kufanya, muondoke au tuzeekee hapa. Najua harufu ya kijijini sio poa. Mpaka mimi mwaya nimesema sio poa. Jua amenifika shingoni, ila kwenye ugali siri. Siri. Ndamlipa aje uchawi.
Mkuu, yani imeshindikana kabisa.
Yule bosi amesema kwamba aliyesababisha ni yule pacha ulimfuata. Ndo anasema kazuia ndege kichawi.
Hii itawezekanaje mtu azuie ndege kichawi? Tangu lini mtu akazuia ndege kichawi? Ndege.
Hizo ndo taarifa nilizopewa. Mimi mwenyewe ndo mara yangu ya kwanza kuona. Sijawahi kwanza kusikia, yani kuamini kuhusu uchawi. Nasikiaga tu mpaka kufikia hatua hii ya kuzuia ndege. Ah, hii mbona mpya?
Ah, mkuu, ujue yule tunamchelewesha. Tumfumue tu yule, ukimtia kerubu kadhaa, makofi kadhaa, ukamgaragaza kidogo, tunaondoka, anawasha ndege huyo.
Ah, tukimfumua tukamuua tunaondokaje hapa?
Kwani anataka nini?
Anataka aombwe msamaha na wewe uliyempiga na akurudishie pia kofi uliomzibua.
Albadal batata kabatika baradin baradin boda.
Tartina radadi jar de bombuna yamani.
Kalbadari didar dadoba da sada da balaisha bandara da badisha ababa nauba.
Tarina tita ramaita ababa yana. Abaya babati arababina shan darabina ukana amena anane mashina muraya wana.
Waziri, naona hali imekuwa ngumu. Mama kaingilia hili swala kati na taarifa za kijijini hazitoki kwa wakati, haijulikani kipi kinachoendelea. Mbona kama kijiji hakipo kama tunaofikiria? Yaani tunaona kabisa habari za tofauti sana. Mimi ninavyoona ni kweli hapa tunataka kupiga hela, lakini mkuu, kwenye kile kijiji tutagonga mwamba. Navyoona kabisa tunapoelekea.
Kwa hiyo kwa mawazo yako uchawi utashindana na virus? Mimi nachojua madaktari wangu na waamini na watafanya kile nilichokipanga mimi. Huenda wapo bize na majukumu, ndio maana hawatoi taarifa kwa wakati kuhusu swala la mama pia kuingilia kati. Hii haliniwazishi kichwa, maana ninajua jinsi ya kukava hii kesi kama itagundulika, na mimi ndo nimehusika. Kwa hiyo nikiona bado mambo hayapo sawa, nitashauri tu walipue kile kijiji ili kumaliza na mashahidi waliopo kule, kwa sababu wanaweza kutuchomesha serikalini.
Ila sasa unachoenda ukipata hapa ni hasara, maana umetengeneza dawa nyingi ila bado hatujaanza kuzisambaza.
Nina plan B.
Ipi hiyo?
Wewe ni askari ambaye tunafanya kazi muda mrefu sana. Sasa nataka unisaidie kazi moja. Kabla sijakupa ya pili, nataka nikupe kazi ya kwanza. Vijana wangu nimewapa hii kazi, ila nahisi hawatafanya peke yao. Nachokitaka mimi nisaidie kumpata mwanangu. Mwanangu amepotea ghafla, nahisi katekwa jana usiku. Nitakutumia picha zake. Nataka picha zake zisambae kila sehemu ili atakayemuona apata zawadi. Sawa madam, nitumie hizo picha. Na atakayempata anapata nini? Milioni 5. Sawa, nitafanya hivyo. Na kuhusu gari yako iliyopata ajali, nitafanya namna ya kuzima upelelezi. Na yule shahidi aliyopo hospitali nitafanya namna yote ile ili kumpoteza. Yaani mimi nikajua umeshamuua. Madam, sio kazi rahisi. Yule kumuua sio kazi ndogo, maana ana ulinzi na sasa hivi anatembelewa sana waandishi wa habari. Hivyo kumuua ghafla ni kazi, labda kumuua kwa sumu au kummaliza taratibu. Hiyo kazi nimekuachia uikamilishe. Sitaki tena kumuona mbele ya waandishi wa habari, atanaribia kazi yule. Na akinaribia kazi ni wote tumeisha.
Mheshimiwa, utafanya mkutano wa pili tena?
Hapana. Siwezi kutoa tamko lingine kwa wananchi wakati bado watu naotaka wanipe majibu hawajafika mpaka sasa hivi. Kwani mmetuma kina nani? Mbona muda unaenda tu na watu hawajafika? Na mnatumia usafiri upi kuwafata?
Mheshimiwa, nimejaribu kuwatafuta dakika 5 zilizopita hawajapatikana. Na pia TV ilizimika na hakuna tukio yote linaloendelea. Hii ina maana wapo chini ya ulinzi wa waandishi wa habari. Kwa hiyo tusubiri kidogo tuone, labda tu mtandao huko walipo ndio maana. Ila mimi najua hapa watafika muda si mrefu.
Mimi nachofia ni wagonjwa kuongezeka. Sitaki Tanzania iwe shimo la moto.
Kwani mheshimiwa, kipi wanachokiwaza?
Endapo tuliwatuma pia nao wakawa wamebadilika, basi hakuna budi kulipua kile kijiji kwa niaba ya wananchi wengine.
Nimekaa hapa lakini hata mimi roho hainipi. Yaani nimeshachoka kweli, mimi sijazoea kukaa sehemu moja.
Kwa hiyo unataka kusemaje? Yaani mwanaume sijui ukoje. Unataka kwenda wapi? Yaani kama vile kitovu chao kimezikiwa makaburini. Unapenda safari kama wafu. Mume wangu, kijijini hapo kuna matatizo. Wewe unaanza tu kutembea. Unataka kwenda wapi? Waambia wenzako wote wapo hapa. Uenda kuongea na nani?
Alafu we naye nikome, we nikome kabisa. Nishakwambia mimi mmeo kuwa na adabu. Unanijibujibu tu unavyojisikia. Nitakutia kidole cha macho ncheni kuchanganye mboni na machozi. Mshenzi wewe. Mimi nakaa hapa tu, oh, taarifa imetoka. Sijui imetoka. Hawa wagonjwa mbona hawafiki hapa? Mbona hawafiki hapa? Taarifa yoyote hakuna, taarifa yoyote ya maana. Yaani nimekaa hapa nusu saa nzima, lakini kama nimekaa mwaka. Sikubali hapa, naenda kuwauliza yeye madaktari. Yaani kwanza kimzee Jumbe na kidai, na mpaka sasa hivi hapa akijaja hapa, kila nikiangalia sikioni, nataka nikifate kwake kisije kikafa akijanilipa. Unadhani mbinguni mimi nikienda nitaenda kujibu nini? Nitakiwa mara ya pili kile kishenzi.
Yaani mwanaume sijui ukoje.
Nipo kama ifuatavyo. Uitaka niweje? Niwe na ukimwi kwenye meno? Wanipotezea muda tu. We dokta, habari za sasa hivi?
Salama vipi kwa taarifa yote ambayo ulioipata?
Ndiyo, na taarifa mbaya sana sana sana. Mdeni wangu mpaka sasa hivi hajafika hapa. Mpaka sasa hivi. Nitaka kukuuliza hapa tunakaa mpaka saa ngapi? Na safari zangu mimi mdeni wangu hajafika mpaka sasa hivi. Yaani roho yangu hata haijatulia.
Hiyo ndo taarifa mbaya.
Oh, unavyoona hapo ni nzuri. Hivyo vipi? Au uko pamoja na mzee Jumbe nini? Mbona kama unashadadia asije? Mimi nimekwambia na taarifa mbaya. Nakupa, wewe tena kuuliza. Oh, sijui ni mbaya, sijui nini. Wewe unataka hizo mbaya ziweje na nzuri ziweje? Au taarifa nilizokuletea zieleweki? Zimepaka mkorogo.
Yaani nakushangaa sana, mzee mzima umekosa busara. Kwa hiyo unaona sisi hapa hatuna kazi za kufanya, tumekuja kucheza na nyie. Eti kuwa hapa ni kwa ajili ya manufaa yenu. Maana sisi hapa hatuna kazi za kufanya huko tulipo.
Hayo ni ya kwako, mambo ya kazi za kufanya zingine hakuna au ni ya kwako. Mimi naongea kingine, wewe unaongea kingine. Sasa mambo ya kazi yametokea wapi? Au wazani sisi hapa wenyewe hatuna kazi za kufanya huko? Kazi tunazo, hata kudai pia napo ni kazi. Unamjua mzee Jumbe vizuri wewe, anakwepa sana yule. Mimi nikajua atakuja hapa, mzee Jumbe hajaja. Bwana, mimi natoka.
Toka bwana, kwani nani kakuzuia? Mtu mzima anazuiliwa, mtu mzima hazuiliwi na akili zake timamu. Yaani watu wengine ukiwaona kama vile unaona watu wa kawaida wa maana, kumbe machanuo ya nywele.
Hey, mama we, msikieni huyu nyangisi Dalila wa Kiafrika, mshenzi huyu. Yaani mimi unaniita chanuo la nywele? Una jumla chanuo lilivyo? Mbona wewe una nywele kama ule Starling kwenye movie la mavampire yule, sijui kaka, sijui no Blade, sijui ndo Willy Snipes, sijui Willy Snipes. Yaani wewe mwanamke una sura ya kiume. Yaani sisi wanaume tuna huruma sana. Ndio maana umeenda kuwa dokta. Ungekuwa huna akili wewe, ungekuwa beki tatu.
Kwani hayo maneno yote yanayokutoka ni kwa sababu sijakuruhusu? Nimekwambia hivi, nenda tena, toka, hata usijali, mzee Jumbe utaenda kumdai mbinguni.
Eti mbinguni niache uko huna lolote, kujifanya dokta, kumbe kujifanya dokta, kumbe kazi yako kuchungulia makalio ya watu. Mimi natoka bwana, nusu saa yote hii tumekaa kama vile tumeolewa. Yaani hakuna watu wa kupiga nao story. Yaani watu wengi hawapo. Wazee ndo wamejazana hapa kijiji, wamejazana hapa sehemu mliopo nyie. Napiga nao story gani mimi? Bora hata angekuwepo Yombo kidogo afadhali. Ananichambaga lakini na misi. Yaani wanakijiji wamejikusanya sehemu moja afu Yombo hayupo. Ha, hamjafanya kitu. Kwanza angekuwepo navyomjua angekuwa kashatunuku matusi kadhaa. Kidogo pangechangamka hapa. Mimi naondoka bwana, nachoka kukaa hapa mimi.
Kijana, mimi taarifa nishatoa na wamesema wataangalia jinsi ya kufanya. Yaani kumbe wajifikiria tena. Mimi sina muda wa kupoteza. Kadri muda unavyozidi kwenda ndio nazidi kupunguza kitu kimoja kimoja. Sasa we naye umezidi. Yaani usituchukulie kama wote unatumudu. Yaani mimi mpaka sasa hivi unavyoona sijakufanya chochote ni kwa sababu nina huruma. Nilikuwa nina uwezo wa kukushoot lakini nikaona nitaharibu magazine. Yaani nipoteze risasi zangu kumpiga masichini ambaye hata hajajua kuoga. Just imagine, bastola yangu nimenunua kama dola 20,000, wajua ni sawa na shilingi ngapi za Kitanzania? Na hapa bado magazine sijanunua. Halafu nimpige masichini risasi kama wewe. Yaani nikupige risasi.
Ili nivumbue nini? Nivumbue nini? Mimi na huruma kijana. Haya, niamue basi. Nisiwe na huruma, nikushoot alafu ujara. Ujue risasi ikiingia kwenye mwili itaingia kwa kasi gani? Inaweza ikakufanya ukajisaidia. Haya, nikushoot ujara. Wazani kipi kitatokea kama sio ujanja? Yaani mimi ni huruma yangu ni kubwa sana. Nisingekuwa na huruma sasa hivi moyo wako ungekuwa udundi. Yaani bado hujasema mpaka useme. Mbona mapema sana? Niliongea tena nikaongea mpaka Kichina hujaelewa. Wewe tumia vyote, kama una bastola tumia. Ila hapa hautoki bila kula ugali. Wenzako mpaka makofi yatembee. Sicheki na nyani wala kimya. We jongelesha hapo malao. Sijui risasi ungepoteza, sijui ungefanyaje fanyaje. Wewe na huruma yako leo nitawanyoosha. Namna saa moja likizidi hapo nitaondoka, na hamtaondoka mpaka mnione, na hamtajua nimeondokaje. Haya, kazi iendelee. Cheza na muda wangu, nicheze na muda wenu.
Bosi, nimesikia kila kitu bosi wangu, nimesikia kila kitu. Yaani bosi, mimi nishaanza kuogopa mazingira ya huku. Jishushe tu kwa huyo, kula ugali hauna madhara, kula ugali sisi tuondoke.
Isho, unasemaje? Yaani mimi nile ugali na kuku wale nini? Yaani bilionia nile ugali, niudhi nyumbani, nitoke huku machakani, nikapande renji yangu, nitapikie siti. Ujue kwa sisi wasomi ndo tunajua madhara ya kuchanganya vyakula. Yaani nikiwa na maana kama mwili umezoea kula vyakula vya gharama, yaani baga, pizza, wali, na sio wali wa Tanzania, ni wali wa Dubai, biriani ya Kifilipino, makange ya Kijapan. Yaani tumbo limezoea vyakula expensive, si unaelewa? Alafu wewe utoke utokako uje uchanganye utie ugali, wataka niumwe kifafa? Niumwe kifafa? Utumbo ni yani kwanza utumbo wenyewe utanizarau, wataka nzaulike na viungo vyangu kisa ugali. Yani unga, unga ni unga, unga ni unga, hata upikweje unga ni unga. Nile unga minyoka au kambale.
Yaani bosi, kuna hatari kubwa ukiacha na uchawi unaoendelea hapa. Mimi nilisikia madaktari wakiwa wanaongea na walichosema ni kwamba ni cha ukweli. Wanaoumwa hapa inasemekana ni virus za mazombi, hata madaktari wenyewe wanaogopa.
Unasemaje? Ina maana ni kweli hapa kijijini kuna mazombi? Ili mbona ni kama shimo la kifo tumekuja kuingia. Na nani kaleta hizo virus?
Jumbe, we mzee Jumbe, mzee Jumbe.
Ndugu yangu Komba, ndo nini kuniita mika mbovu masikio kwanza za huko?
Za huko wapi? Huko wapi nilipotoka unapajua vizuri wewe mpaka ulize habari za huko. Macho yako mekundu kuashiria tayari wewe sio wewe, ushakunywa pombe. Kilicholeta hapa ni hela yangu, nipe.
Ikiru, ujue Komba, sikie kwambie kitu. Usinitafute ubaya. Mimi na wewe tushamalizana. Ulitembea na mke wangu ukazani nitanyamaza. Ela yako unaonidai nimeikata, umechangia mahali. Ulizani umetembea na mke wangu bule.
He, unasemaje we nyangisi? Yaani mke wako mimi nitembee naye? Yule maharage ambaye maji mara moja. Nani sio mchumba wake hapa kijijini? Usijifanye we mzulumati sana. Hela yangu baba utaitoa. Nimetoka huko kila siku anikimbia. Unajua hauwezi kupatikana kwa haraka haraka. Labda utembee na nyumba yako. Hela yangu mimi naitaka. We Mchaga gani babako buha mamako Mzalamu? We Mchaga gani kama sio mtoto wa nje ya ndoa?
Yerewi Kiru Komba, habari za kuchanganya uko wetu na mambo ya madeni yetu tutagombana. Mimi ugomvi wangu ni mkubwa sana ambao mtu wa kawaida kuja kuamua hawezi mpaka aje aamue malaika.
Yaani wewe upigae na mimi, mimi nipigae na mlevi. He, yaani sipana mkononi nikikugusa tu na hata nikugusa na kupiga tena kwa maneno na kufa vizuri. Hapo ulipo unapumulia mwili lakini mwili haupo hapo. Mwili upo huko ahela. Kutafutia tu watu kesi, mimi nipigane na wewe.
We mzee Komba, nini kile?
We mtu wa blue yule we, tuingie ndani huko, tuingie ndani kwako.
Kuna mmoja hapa haijulikani kapitia wapi. Hivi hapa nitawahi kweli jamani, maana nishachoka kutembea. Nasikia tu tunakusanyika sehemu moja, lakini mimi nilikuwa nimelala. Mungu nilinde.
Mama yangu yupo hatarini.
Bibi.
John, John, do you know why you are here? The thing I want you to do is to go in Tanzania and find the other one. I need the stone of the life here. Where? I don't know where you can get it, but you know someone who will help you to get it. Make sure you don't make any trouble before you get it. Control your power and go. Igwe.